Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Katika darsa iliyopita ya sira tulizungumzia vitimbi walivyokuwa Quraish wakivifanya dhidi ya Waislamu, ikiwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walivyokuwa Madina, na pia tukaeleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya vitimbi hivyo walivyovifanya Makuraish aliwapa idhni ya kuweza kujitetea kwa dhulma walizokuwa wakifanyiwa na Makuraish, akawapa ruhusa ya kitali, ya kupigana, ikiwa ndiyo daraja ya kwanza ya kuruhusiwa kuingia katika jihad fi sabilillah. Kwa yule aliye wafanyia dhulma, basi na wao pia wasimame kuhifadhi haki zao. Tukataja kuwa baada ya ruhusa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuandaa vikosi ambavyo alijaribu kuwatuma ili kwenda katika misafara ya Makuraish ya kibiashara na kuivamia kwa sababu ya dhulma nyingi walizozifanya kwa muhajirun waliotoka Makka. تقدم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمين كانوا آخذين بالحيطة والحذر من بداية أمرهم. Pia tulitangulia kutaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake walikuwa na tahadhari sana kuanzia mwanzo walipoingia Madina. Wadhālika bilhirasati albayat ma'a silah, kuwa walikuwa kila wakati wakilala na silaha zao, mpaka kulala mtu alala silaha iko karibu na yeye, akiamka mchana atembea na silaha yake. Falamma nazala al-idhnu bilqital أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم يرتب البعوث والدوريات العسكرية. Iliposhuka idhni Allah subhanahu wa ta'ala kuwaparusa Waislamu kuwapiga vita Makuraish, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuunda vikosi vya jeshi, kisha akiweka doria za kijeshi, patrol, wakizunguka katika sehemu mbalimbali za Madina. Wayuamiru alaiha ahadan min ashabihi, na alikuwa akiweka amiri katika kile kikosi mmoja katika masahaba wake. Na kikosi kama hiki ambacho amiri sio Mtume sallallahu alaihi wasallam bali ni mmoja katika masahaba anayemtuma, na kile kikosi huitwa as-sariya. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ye mwenyewe akitoka pamoja na kile kikosi, na hii huitwa ghazwa. Ukisikia ghazwa ujue alikuwepo ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na saria ni kikosi amekituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe hakuhudhuria katika vita kama hivyo. Na malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuma vikosi hivi, ya kwanza istikshafu harakati aladu. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma kikosi katika vikosi vya masahaba wake kwenda kumletea habari za maadui zake Makuraish, wa ta'minu atrafi almadina, na kuhakikisha amani za pambizoni mwa Madina, hatta la yu'khadha almuslimuna ala ghirra, ili wasije wakavamiwa ghafla wajikuta wamevamiwa na maadui. Sababu ya pili, ad-dhaghtu ala Quraish, kuwatia dhiki Makuraish kama vile walivyotia dhiki Waislamu, bitaarudhi liqawafilihim Wakawa wavamia misafara yao ya biashara, hatta yash'uru bil khatari ala tijaratihim wa amwalihim wa anfusihim, mpaka wahisi hatari inawakabili biashara zao na mali zao na nafsi zao. Fa imma an yafiqu an ghayihim wa yusalimu almuslimin ويتركوهم على حريتهم في نشر الإسلام والعمل به. إما waamke kutokamana na upotofu waliokuwa nao na ghafla waliokuwa nayo, wawe wataketi salama na amani na Waislamu na kuwaacha na uhuru wao katika kueneza Uislamu na kuutendea kazi. Wahadha ghayatu ma kana yatamannahu almuslimun. Na hili la amani ndio walikuwa wakilitamani zaidi Waislamu. Hili la amani Waislamu ndio walikuwa walihitaji zaidi. Au yakhtaru tariqa alharb walqital, au ikiwa hii amani hawataki. Tukaona Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallam, wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume sallam alikuwa akipigania kuwe na amani, si vita. Vita watachagua wao, kinyume na wanavyofikiria watu, na watu kuletiwa taswira mbaya dhidi ya Uislamu. Mtume sallam ingelikuwa jambo la kwanza ni fujo na vita, asingelikuwa akituma vikosi baada ya Uislamu kupata nguvu, wakienda wakiwaambia wafalme na viongozi, aslim taslam wa illa fadfa' aljizya, silimu utasalimika, la sivyo utalipa kodi kwa serikali ya Kiislamu, uko chini ya serikali ya Kiislamu. Wa illa, muona la mwisho kabisa, faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hata katika khilafa ya Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan kuendelea mbele. Aslim taslam, ikiwa utasilimu utasalimika, hutaki kusilimu fadfa aljizya, tabidi ulipe kodi kwa serikali ya Kiislamu na uwaache Waislamu wafanye da'wa, wanaotaka kusilimu watasilimu. Lakini akiwazuia yule kiongozi, walikuwa wakimwambia faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, kuna watu wamekuja huko nyuma wapenda kufa kama mnavyopenda kuishi, wapenda kufa kama mnavyopenda kuishi, na wala haja yao si mali, wala haja yao si chochote isipokuwa kuwaingiza nyinyi katika njia ya sawa, kuwaelekeza nyinyi katika usawa, sababu mmepotea. Na nyote mwafahamu kisa maarufu cha mfalme wa Rome na madharau aliyomfanyia Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah, kuwa walipofika kule aslim taslam wa illa fadfa' al-jizya, akamtizama akasema katika nafsi yake kuwa hawa Waarabu walikuwa waishi kwa ndaa kule na shida, vita baina yao, hawana kitu. Wacha nimwite kisha nitamuuliza mwataka ngapi kila mmoja katika wanajeshi, nitampa muondoke, nyi mna ndaa na kiu. Khalid ibn al-Walid alipoingia katika kasri yake kuzungumza na yeye, akamwambia najua mna kiu na mna njaa, kwa hivyo mseme mwataka nini ili niwape muondoke, sababu katika akili yake hao wamekuja kwa ajili ya dunia. Jawabu likawa zuri sana kutoka kwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ardhah, akamwambia ni kweli sisi tuna kiu sana, lakini kiu yetu haiondoki mpaka tunywe damu za Waroma. Tukinywa damu zenu ndio kiu yetu itaondoka. Wewe wataka kunionyesha mimi madharau, sio? Kile unachofikiria wewe sivyo. Na vita vingi vilipiganwa kwa sababu ya wale maadui ndio waliokataa nini? Amani, sio kwa sababu Waislamu hawataki amani. Kwa hivyo ikiwa watakataa upande wa amani wakachagua njia ya vita, fayakhsaru awalan tariqa tijaratihim, wajue kitu kimoja, mwanzo watapata hasara ya kukosa njia ya biashara zao kuelekea kule wanakoelekea, sababu wapita kwa njia za Madina.
Liannaha kanat tamurru bi atraf almadina, misafara yao ilikuwa ikipita kwa pembezoni mwa Madina. ويلقوا ثانيا جزاء شرهم وعدوانهم بإذن الله ونصره لعباده المؤمنين. Na jambo la pili pia watapata jaza yao kwa shari yao na uadui biidhnillah, kwa kuwanusuru waja wake waumini. وهذا الذي وقعت الإشارة إليه في كلام الله سبحانه وتعالى مرارا. Na hili la pili ndio Allah alikuwa akiliishiria mara nyingi katika kitabu chake tangu Waislamu wako Makka. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda alipokuwa yuwatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallama hijra, akawa yuutizama mji wa Makka na kusema kuwa akhraju nabiyahum, hao wamemtoa mtume wao, laqad halaku, hao watu washangamia, washangamia, kwa sababu walikuwa wakisoma katika Quran kuwa haya yatakuwa na kitakachokuishia ni kuwa kutakuwa na vita, na katika vile vita wakisoma aya sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala sema kuwa jeshi la washirikina litashindwa na watakimbia katika vita. Na hii aya imeshuka wapi? Makka, kabla ya wao kupata nguvu walizokuwa nazo. Kadhalika katika sababu ya kutuma vile vikosi, aqdu mawathiq at-tahaluf au adam al-i'tida ma'a qaba'il ukhra. Alikuwa wakati mwingine Mtume sallam akitoka na kikosi kwenda kuandikisha mikataba ya amani na makabila mengine ili wasifanyiwe uadui ama kuungana katika kusaidiana dhidi ya maadui zao, pamoja na kuwa walikuwa si Waislamu, lakini kuzuia ile sharia yao. Mtume sallam alikuwa akiandikishana mikataba na makabila mbalimbali kama tutakavyotaja. 4, iblaghu risalati llahi wa nashri da'wati alislam qawlan wa amalan. Katika malengo ya kutuma vile vikosi kufikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala na kueneza da'wa ya Uislamu kwa maneno na vitendo. Wa awwalu sariyatin ba'athaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan tusamma bisayf al-bahr. Sayf al-bahr yani sahil al-bahr. Kikosi cha kwanza alichokituma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikosi kinachojulikana kama Sayf al-Bahr. Ba'athaha fi Ramadhan fi sanati al-ula min al-hijra. Kikosi hiki alikituma katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa kwanza baada ya hijra, kabla ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani. Wa amara alaiha ammahu Hamza ibn Abd al-Muttalib, akamweka amiri jeshi katika kikosi hiki ammi yake Hamza radhiyallahu anhu wa ardhah. Wa kana qiwamuha 30 rajulan min almuhajirin, ikawa walioko ndani ya kikosi kile ni watu 30 katika muhajirin. Ni vikosi vidogo vidogo vikitumwa. Waqad wasalu sayrahum hatta balaghu ila sayf al-bahr, ay sahil al-bahr al-ahmar, wakaenda mpaka wakafikia katika ufuo wa Red Sea ambapo ndio walikuwa wakipita msafara wa Makuraish. Wa'taradu 'iran liquraish qadimatun min ash-Sham 'alayha Abu Jahl, na kulikuwa na msafara wa biashara wa Makuraish watoka Sham, akiwa ni mwenye kuongoza msafara huo Abu Jahl fi 300 rajul, akiwa na watu 300 katika msafara. Fastaffa alfariqan, huku kukawekwa safu na kule safu, watu 30 kwa 300, yani hawa wamewamiza hao mara 10, lakini halikuwaregesha nyuma. Wakada yaqa'u alqital, kukakaribia kuwe na vita pale, lakin tawassata Majd ibn Amr al-Juhani fansarafa alfariqan. Majd ibn Amr al-Juhani alikuwa ni halif, yani upande wa Waislamu ana hilf kuwa hana vita na wao, na upande wa Makuraish pia alikuwa hana vita na wao. Kwa hiyo akapitia katikati yao kuzuia vile vita visiwepo. Kila mmoja akaenda kivyake, hakukutokea vita katika kikosi hiki, wakarudi.
كانت هذه السرية أول عمل عسكري في تاريخ الإسلام. Na hiki ndio kilikuwa kikosi cha kwanza kabisa katika tarikh ya Uislamu. وكان لواؤها أبيض وهو أول لواء عقد في تاريخ الإسلام. وحمل اللواء أبو مرثد كناز ابن حسين الغنوي رضي الله عنه. Bendera ilikuwa ni nyeupe ya Waislamu katika kikosi hiki, na sahaba Abi Marthad radhiyallahu anhu ndio alikuwa wa kwanza kushika bendera ya Kiislamu katika vita. Thumma tatabaat albu'uth والسرايا، فأرسل في شوال عبيدة بن الحارث في 60 رجلا من المهاجرين إلى بطن رابغ، فلقي أبا سفيان وهو في 200 رجل فوقع الترامي دون القتال. Kisha vikawa vikosi vyafuatana, kila kukipita msafara kikosi cha tumwa, kila kukipita msafara kikosi cha tumwa. Ikawa Makuraish wahisi ile dhiki wanaoipata kutoka na hivi vikosi vinavyokuja, pamoja na kuwa ni watu wachache. Mtume za sallama katika mwezi wa Shawwal mwaka huo huo akamtuma Ubaida ibn al-Harith akiwa na watu 60 katika Muhajirin. Na mkitizama kwa makini mtasikia kuwa mara nyingi Mtume salama alikuwa akiwatuma Muhajirin. Pengine katika hikma ni kuwa Mtume sallama hakutaka kuwatia uzito Ansar juu ya kuwa wao wamewapokea na kuwaweka Madina na kuwaahidi kuwa adui akija Madina sisi tuko tayari kujitolea kwa nafsi zetu, lakini ndani ya Madina. Kwa hivyo hakutaka kuwaondoa zaidi ya ile ahadi ambao wameiweka Ansar. Na tutakuja kuona kuwa katika vita vya Badr Mtume za sallam atakuwa mara nyingi akirejelea ashiru ilayya ibadallah, nipeni ushauri, mwasemaje katika hivi vita, tuingie au la? Simama Abu Bakar, akasimama Umar. Mtume za sallam yuitikia tu, lakini wajua anayewakusudia nani. Mpaka wakasimama Ansar, la'allaka takhsuduna ya Rasulullah, pengine labda watukusudia sisi. Ndio wakazungumza, ndio Mtume za sallam akaingia katika vile vita, kwa sababu ahadi ilikuwa si kumnusuru Mtume sallam nje ya Madina, ilikuwa ni ndani ya Madina. Na Mtume sallam akawa vile vikosi na vituma ni katika Muhajirin, wote katika Muhajirin. Hawa wakakutana na Abu Sufyan radhiallahu anhu kabla ya kusilimu, akiwa na kikosi cha watu 200 katika msafara. Kukatokea kidogo kutupiana mishale, lakini hakutokea vita. ثم أرسل في ذي القعدة سعد بن أبي وقاص في 20 رجلا من المهاجرين إلى الخرار قريبا من رابغ فلم يلق كيدا. Akamtuma Saad bin Abi Waqas na watu 20 katika Muhajirin sehemu ya Al-Kharrar, pia ambapo ni karibu na Rabigh, hakuwapata wale waliotumilizwa kuwafuata. ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه إلى الأبواء أو ودان في صفر السنة الثانية من الهجرة في 70 رجلا من المهاجرين. Kikosi kimoja akatoka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na watu 70 katika Muhajirin. Falam yalqa ahadan, hakuwaona, hakuwapata Makuraish na msafara wao. وعقد ميثاق الأمان والتناصر مع عمرو ابن مخشي الضمري, akaandikishana mkataba wa amani na kunusuriana na Amr ibn Makhshi ad-Damri. وكانت أول غزوة خرج لها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ikawa hivi ndio vita vya kwanza alivyotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثم خرج إلى بواط من ناحية رضوى في ربيع الأول سنة الثانية في 200 من المهاجرين فلم يلق أحدا. Akatoka kwenda Bawat upande wa Radwa Rabiul Awwal mwaka wa pili akiwa na muhajirin 200, pia hakukuta chochote, akarudi. وفي نفس الشهر أغار كرز بن جابر الفهري على مراعي المدينة وساق بعض المواشي. Huyu bwana Kurz ibn Jabir al-Fihri alikuja na watu kadhaa ndani ya Madina, wakavamia Madina, wakachukua wanyama wakakimbia na wao. Mushrik. فخرج صلى الله عليه وسلم في طلبه إلى سفوان من ناحية بدر. Mtume صلى الله عليه akatoka mwenyewe na kikosi Kwenda kumfuata huyu bwana alichukua wale wanyama. Akafika mpaka sehemu za Badr kuna kujulikana kama Safwan. Fi 70 rajulan min almuhajirin, akiwa na watu 70 katika muhajirin. Walakin Kurzan aflata wa najaha fi alfirar, lakini huyu bwana aliponyoka akaponea patupu, huyu akakimbia. Wa hadhihi alghazwa tusamma bighazwati Badr alula, na hivi ndio ikawa ndio vita vya Badr vya kwanza, ingawa hakukuwa na vita lakini vita ghazwat Badr alula. Thumma kharaja fi Jumada alula au alakhira fi السنة الثانية من الهجرة إلى ذي العشيرة في 150 أو في 200 من المهاجرين يعترض عيرا لقريش ذاهبة إلى الشام ولكنها فاتته قبل أيام. Akatoka tena Mtume صلى الله عليه وسلم Jumada al-ula au al-akhira mwaka wa pili mpaka Dhil Ashira akiwa na watu 150 katika muhajirin ama 200, kutaka kuvamia msafara wa Makuraish unaoelekea Sham, ingawa ulimpita kabla ya masiku, walikuwa tayari washapita. Akaandikishiana mkataba wa kutofanyiana uadui na Bani Midlaj, wakaandikishiana mkataba. ثم بعث في شهر رجب السنة الثانية عبد الله بن جحش الأسدي إلى نخلة بين مكة والطائف. عبد الله بن جحش رضي الله عنه kisa chake ni kuwa yeye alipelekwa na wenzake kwa ajili ya kutafuta habari za watu wa Makka na yale wanaoyapanga, na akamtuma Nakhla ambapo ni sehemu baina ya Makka na Taif, baina Makka wa Taif, akiwa na watu 12 peke yake katika muhajirin. Liyatu bi khabari ir li Quraish. Msikia kuna msafara wa Makuraish waja, alete habari ikiwa ni kweli waja, ikiwa njiani alete habari ili watoke wakawavamie na wasikilize kule kwa pangwa nini kama waja. Lakinnahum hajamu alaiha. Na hivi ilivyotokea ni kuwa hawa masahaba ilikuwa ni tarehe 29 Rajab, mwezi wa Rajab yajulikana kuwa ni katika ashhur al-hurum, na katika ashhur al-hurum watu hawapigani, hawaingii katika vita. Kwa hivyo walipofika katika sehemu hii ya Nakhla, kweli wakaona msafara wa Makuraish, lakini warudi kwenda wapi? Makka. Wakautizama ule msafara, ikawa ni imma wauvamie ule msafara au wauache waende zao Makka. Wakatiana ushauri baina yao, tufanye nini? Usiku ule hawa kina Abdullah ibn Jahsh radhiallahu anhu walikuwa wamenyoa vichwa vyao. Makuraish walipowaona wamenyoa wakajua hawa wamekuja kwa ajili ya nini? Ya umra. Kwa hivyo ni amani, hawawezi kutufanya kitu, sababu wamekuja kwa ajili ya ibada. Wakawa kidogo nyoyo zao zimetulia. Kwa hivyo wakalala usiku ule wakiona ni amani. Wale wakashauriana kuwa leo ni usiku, yani 29 kuamkia 30, kuna uwezekano kuwa kabla ya kuingia kwa usiku kuna uwezekano kuwa kesho iweze kuwa bado ni Rajab, ama iweze kuwa Rajab ishaondoka inaingia Shaaban, ikawa ni mwezi katika miezi ya juzu kupigana. Lakini tukisubiri mpaka wakati huo, hawa mabwana watakuwa washaingia wapi? Haram. Na sisi ndani ya haram haijuzu kuwavamia, kwa sababu wako ndani ya sehemu ya amani. Katika hali ya kushauriana wakaamua wavamie ule msafara. Lakini ataka tufahamu, Mtume sallama hakuwaambia waende wakavamie, aliwaambia wamletee habari peke yake. Nendeni muniletee habari za ule msafara. Wakavamia, wakamuua mmoja katika Makuraish, wawili wakawachukua matekwa pamoja na msafara mzima, wakaelekea wapi? Madina, wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni hawa vijana wa leo vichwa vibovu, ungesema ni mmefanya vizuri sana, mmefanya vizuri sana. Nyinyi mnjuaje kama nataka muwashike muwaue wale? Mnjue ingelikuwa hivyo, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wale na msafara mzima, ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika kwa kile kitendo alichokifanya. Walam yarda bihi, wala kuridhia.
Fa atlaqa al-asirain wa adda diyat al-maqtul, akawaachilia huru wale watu wawili walioteka nyara kama matekwa, na yule aliyeuawa akalipa kwa makafiri dia, kuwa sisi tumefanya nini makosa. Subhanallah, uadilifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish wakawa wamepata usemi, na hivi ndivyo ilivyo. Huwa siku zote watu wa batil, ikiwa sheria iko pamoja na wao huifurahia sana, lakini ile ile sheria ikiwa iko kinyume na wao hawako tayari kuifuata. Kwa hivyo hili tukio limetokea siku ya mwisho ya Rajab na katika Ashhurul Hurum. فأثار المشركون ضجة بأن المسلمين انتهكوا حرمة الشهر الحرام. Washirikina wakaanza kupiga ukelele kama ilivyo watu wa batil siku zote. Mtu wa haki akikosea tu kidogo basi kila mahali tazungumza, utakuwa kusikika kila mahali. Kwa hivyo wakasema hao wamevunja heshima ya mwezi katika miezi mitukufu, wakawa wazungumza hivyo. Na hili jambo likawatia huzuni sana Waislamu kuwa ni kweli hawa walivamia katika mwezi wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, yasalunaka 'anil shahri al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Wakuulizia kuhusu ash-shahr al-haram, yani kama Rajab na miezi mingine ambayo ni mitukufu, hairuhusiwi kupigana, watu kupigana ndani yake. Sema waambie kupigana ndani yake ni dhambi kubwa, ni kosa. Hakatai hilo, ni kosa, lakini wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjid al haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Na kile kitendo nyinyi mlichokifanya cha kuwatoa Waislamu kutoka Makka na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuzuia watu kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiki kitendo chenu ni kikubwa zaidi, mbona hamkioni? Nyi hamuoni yale makubwa mliyoyafanya, muona hili. Walfitnatu akbaru min alqatl, na kufuru waliokuwa nayo na ushirikina ni mkubwa zaidi kuliko yale mauaji yaliyofanywa. Ilivyoshuka hii aya, waumini wakapata utulivu katika nyoyo zao. Kwa hivyo hiki kikosi ndio cha kwanza kulitokea tukio kama hilo. Wafi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili, hawala Allahu alqiblata min bait almaqdis ila alka'bati almusharrafa. Ibrahim alayhi salam ilikuwa qibla chake ni kuelekea al-Kaaba Makka. Mitume wengine walikuja baada yake walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapendelea sana lau kama qibla kitageuzwa kutoka Baitul Maqdis kielekezwe Makka. Ikawa amuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala afanye hivyo, mpaka kufikia kutizama, qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atizama juu, kwa sababu Allah yuko juu, angalia juu. Qibla kigeuzwe kielekezwe wapi? Kaaba, Makka. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakugeuza tukuelekeze katika qibla ambacho kitakuridhisha wewe. Kwa hivyo Allah akamridhisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka huu wa pili kutoa qibla kutoka katika Baitul Maqdis wakaelekezwa al-Kaaba al-Musharrafa. Wakana dhalika mimma yuhibbuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yantadhiruhu. Na Mtume sana alikuwa yuwapenda sana iwe hivyo, na iwasubiri lini wataambiwa qibla waondoe kutoka Baitul Maqdis waelekee al-Kaaba. Na kwa tukio hili la kugeuzwa qibla kuna mambo mingi sana yalijitokeza, kuwa Mayahudi wakaanza usemi na kusema kuwa huyu amekhalifu sera za mitume wengine waliompita, kuwa wote waliokuwa wakielekea Baitul Maqdis yeye aelekea kwingine. Na wanafiki ndio wakapata nafasi pia kufanya nini, ya kuzungumza. Na wengine wakaingiwa na wasiwasi kuwa na swala za wale walioswali kuelekea Baitul Maqdis kisha wakafariki kabla ya kugeuzwa zitakuwaje? Allah akasema wama kana Allahu liyudhi'a Imanakum. Allah hawezi kupoteza ajiri ya wale walioswali kuelekea kule, na pia zile swala zao walizoziswali kuelekea kule ajiri yao iko vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kusema sayaqulu sufaha'u minan nas, kawaita masafihi. Na safihi Kiswahili haina maana nyingine isipokuwa ni wapumbavu. Wapumbavu katika watu watasema, kuna watu watasema ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha qul lillahi al-mashriq wal-maghrib. Mashariki magharibi, waelekeza huko waelekeza kule, yote hizi sehemu na jiha zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake alifanya hiki kitendo au kuamrisha amri hii ili kuwaona ni nani wa kweli, lina'lama man yattabi'u ar-rasul, ili wajulikane wale watakaomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na wale ambao watakengeuka na kutomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kweli tukio hili lililotokea wakati huu lilipambanua baina ya watu wa haki na watu wa batil. Na siku zote fitna ikija ndio huwa sababu ya kusafisha ile safu, wakabakia wale wa kweli na waongo wakaondoka. Kwa hivyo kumalizia, tilka hiya at-taharrukat al-askariya allati qama biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal muslimun lihifdhi amni al-madinati wa atrafiha. Hizi ndizo hatua au hizi harakati za kijeshi ndio hatua ambazo Mtume sallam na Waislamu walizichukua katika kuhifadhi amani ya Madina na pembezoni mwa Madina. Waliish'ari Quraish bisu'i aqibatiha in lam takuffa an sharriha, na kuwapa signal na kuwajulisha Makuraish kuwa mkiendelea mjue sasa hivi sisi si wale wa zamani, mtashika watu mwapige muwaue mwafanye hivi. La, sasa hivi tuna vikosi vya jeshi pia sisi twaweza kujihami. Kwa hivyo ni salamu walikuwa wapelekewa nani? Makuraish. Walakinaha izdadat fil uluwi wal istikbar, lakini Makuraish wakazidi kuwa na kibri na kutojali. Falaqat jazaa amriha fi Badrin wa kana aqibatu amriha khusra, lakini wakapata na wao jazaa ya kibri walichokuwa nacho katika vita vya Badr, na bila shaka mwisho wake ulikuwa ni hasara. Na biidhnillahi taala katika darsa ya kesho tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Badrin al-Kubra, vita vya Badr ambavyo ndio vita vya kwanza zilikutana safu za waumini na washirikina biidhnillahi taala. Hayo tutakuja kuyazungumzia kesho idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala أعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.